Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi al-athhar wa ashabihi al-muntajabin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, hapo awali tulizungumza riwaya iliyoko katika Tabakati Ibn Sa'd ya namna gani Abu Huraira alifunga safari kwenda kumtafuta Kaab ili awe ni mwalimu wake wa dini ya Kiislamu. Sasa riwaya niliyoichagua ni riwaya iliyomo katika Sunan Darimi na riwaya iliyoko katika kitabu cha Al-Mustadrak As-Sahihain ambayo imedhaminiwa na Imamu Dhahabi kama ilivyo katika talkhisi yake ya hadithi. Naam. Kwa hivyo riwaya nitakayoisoma ni riwaya iko katika juzuu ya kwanza ya Sunan Darimi ukurasa wa 98, chapa hii ya Kadimi Kutubi Khane. Naam. Katika hadithi nambari 284 anasema akhbarana Muhammad bin Abdullah hadathana Ruhu an Kahmis bin al-Hasan an Abdullah bin Shaqiq qala jaa Abu Huraira radhiyallahu anhu ila Ka'b yas'alu anhu, alikuja Abu Huraira kwa Kaab anamuulizia yuko wapi Kaabi, we yuko wapi Kaabi? Wa Kaabi fil qaum, wakati huo Kaab alikuwa amekaa pamoja na watu, labda Abi Huraira wakati huo alikuwa hamjui huyu Kaab, kwa hivyo akawa anaulizia nani Kaab kati ya hawa. Faqala Kaab, Kaab aliposikia kwa kuna mtu anamtafuta akamwambia ma turidu minhu, kwani watakani ni wewe kwa huyu Kaab? Faqala amma anni la a'rifu li ahadi min ashabi rasulillahi, hakika yangu mimi simjui yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, an yakuna ahfadhu lihadithihi minni, akawa yeye kahifadhi hadithi nyingi zaidi kwa Mtume kuliko mimi. Mimi nilikuwa nahifadhi sana. Anaelezea CV yake, uhodari wake. Naam, kwa Kaabi al-Ahbari. Faqala Kaab, Kaab akasema amma innaka lan tajida taliba shay'in illa sayashba'u minhu yawma min ad-dahri, ama wewe kwa hivyo ulivyo hutamkuta yoyote ambaye anatafuta jambo au anataka jambo, illa sayashba'u minhu, isipokuwa atatosheka siku moja katika maisha yake. Illa talibu ilma, isipokuwa talibu ilmi, isipokuwa mtafutaji wa elimu, au talibu dunya, au mwenye kutafuta dunia. Faqala Abu Huraira, Abu Huraira aliposikia maneno haya akasema anta Ka'bun, wewe ni Ka'b? Qala na'am. Ka'b akasema ndiyo, mimi ni Ka'b. Qala limithli hadha ji'tu, kwa mfano wako wewe ndio nimekujia wewe, mtu kama wewe, wewe utanifaa mimi. Abu Huraira ataka kusoma kwa Ka'b. Sasa tunapokwambieni kwamba kifaru wa hadithi ambaye hamuwezi hata Ijumaa moja kukaa msimtaje huyu, kila siku anatajwa msikitini kwa sababu riwaya zake zimejaa. Abu Huraira we, Abu Huraira we, kapokea hadithi kuliko Bibi Aisha. Ukichukua hadithi alizopokea Abu Bakari zote ukazijumlisha na hadithi alizopokea Umar zote, ukajumlisha na hadithi alizopokea Uthmani zote, ukajumlisha na hadithi alizopokea Ali zote, zote pamoja hazifiki hata nusu ya zile ambazo amezisimulia Abu Huraira. Kwa hivyo akili ziwe kichwani mwako. Naam. Kwa hivyo huyu bwana alisoma kwa nani? Baada ya Mtume alisoma kwa Kaabul Ahbar. Huu ni ushahidi. Kwa hivyo tunapokuambieni kwamba chimbuko la maakida yenu na fikhi zenu na tafsiri zenu ni vitabu vya Mayahudi na Manasara, ushahidi ni madhubuti kwamba nyinyi mmechukua kwa Mayahudi na Manasara. Ama kuhusu Abdullah bin Saba, mnakuwa mnapiga mayowe tu na makelele, hamuwezi kuthibitisha kama tunavyothibitisha sisi Uhusiano uliokuwa kati ya masahaba zenu waliokupeni dini na vitabu vyenu vya tafsiri ambavyo tumevikutanisha moja kwa moja na Mayahudi kwa dalili ambazo ziko katika vitabu vyenu. Hamwezi kupata riwaya sahihi yoyote katika vitabu vya Kishia au vya Kisuni vinavyothibitisha kwamba Abdullah bin Sabai anayo riwaya yoyote katika vitabu vya Kishia na kwamba anakubaliwa kwamba yeye ni thika. Lakini kwenu nyinyi Ka'b al-Ahbar ni thika, Tamimu Dari ni thika, Abdullah bin Salam ni thika, Wahb bin Munabbi ni thika, Hammam bin Munabbi ni thika na wengineo wengi ni thika. Abu Huraira ni thika. Naam, hiyo ni riwaya ambayo iko katika Sunani Ad-Darimi. Ama riwaya iliyoko katika Mustadrak Sahihain ni ile ile ambayo tumeikuta hapa, riwaya 313. Anasema hadathana Abu Amr Uthman bin Ahmad bin Simak hadathana Abu Jafar bin Muhammad bin Ubaid bin Abi Daudi al-Munadi حدثنا روح بن عبادة حدثنا كهمس بن الحسن عن عبد الله بن شقيق قال جاء أبو هريرة إلى كعب. Riwaya ni ile ile isipokuwa imo katika kitabu al-Ilm hii inayosoma cha Al-Mustadrak as-Sahihain cha Imam al-Hakim Nishapuri juzuu ya kwanza ukurasa wa 170. Matni yake ni ile ile kwamba jaa Abu Huraira ila Ka'b yasalu anhu wa Ka'b fil qaumi faqala Ka'b ma turidu minhu faqala amma inni la a'rifu ahadan min ashabi rasulillahi yakunu ahfadhu li hadithihi minni faqala Ka'b amma innaka lam tajid ahadan yatlubu shay'an illa yashba'u minhu yawma min ad-dahr illa talibu ilmin wa talibu ad-dunya faqala anta Ka'b fa inni limithli hadha ji'tu. Kama wewe ni Ka'b basi mimi nimekuja kwa jambo hili la elimu hili. Naam. Imam al-Hakim hapa chini anasema hadha hadithun sahih, hadithi ni sahihi ala sharti shaykhaini, kwa sharti za Bukhari na Muslim. Naam. Ama habari nyingine tunayoipata ya Abu Huraira iko katika kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya cha Imam Ibn Kathir juzuu ya 8 ukurasa wa 109. Naam. Asema qala li Abi Zubair udnu min hadha al-Yamani, alinambia Abi Zubair msogelee huyu Myemeni huyu, yani Abu Huraira. Anamuita Myemeni. Fa innahu yakthuru alhadisi an rasulillah, kwa sababu huyu kakithirisha hadithi kutoka kwa Mtume. Qala Rasulullah we, qala Rasulullah we. Hadithi zote nyingi za Abu Huraira qala Rasulullah, hata hasemi sami'tu Rasulullah, asema qala Rasulullah, qala Rasulullah, maana yake hakumsikia mtu mwingine, labda akamwambia, na hasemi qala li fulan, kwa mfano qala Rasulullah, la, Abu Huraira an Abi Huraira qala Rasulullah. Sasa si kila wakati Abu Huraira alikuwa na Mtume. Haya ndio tunakwambieni, Abu Huraira kaishi na Mtume kwa muda wa miaka 3 tu, kwa ajili ya kupunguza huo uongo tutasema miaka 3, lakini alikuwa amekaa kasoro ya miaka 3 na Mtume. Tayeb, Abu Zubair huyu Urwa bin Zubair bin al-Awam qala qala li Abi Zubair, ana aliniambia mimi Abi Zubair, anakusudia Zubair bin al-Awam, baba yangu Zubair, udnu min hadha al-Yamani, msogelee huyu Myemeni huyu, msikilize. Yani Abu Huraira, fa innahu yakthuru alhadithi an rasulillah, kazi yake yeye ni kukithirisha maneno tu kutoka kwa Mtume. Qala fa adnaituhu minhu, nikamsogelea. Faja'ala Abu Huraira yuhaddithu, akawa Abu Huraira anahadithia, anasimulia, Mtume kasema hiki we, Mtume kasema hiki we, kama ilivyo Mtume kasema hiki we, Mtume kasema hiki. Naam. Waja'ala Zubair yaqul, Zubair akawa kila akimsikia Abu Huraira anasema sadaqa, kisha amesema kweli, kadhaba sadaqa, kisha akasema amesema uongo, amesema uongo, amesema kweli, kadhaba, kwa hili amesema uongo. Qala qultu, akasema nikasema, ya abati, ewe baba yangu, ma kauluka sadaka wa kadhaba, hii kauli yako kwamba amesema kweli Abu Huraira na amesema uongo Abu Huraira, maana yake nini? Qala ya bunayya, akasema e mtoto wangu, amma an yakuna samia hadhihi alahadith min rasulillahi fala ashuk. Yana nikisema sadaka, akisema amemsikia Mtume, basi mimi sina shaka. Walakin minha ma yadhahu ala mawadhihi, lakini kuna nyingine anaziweka sehemu zake. Wa minha ma wadaahu ala ghairi mawadhihi, nyingine maneno yake huwa yatupatupa tu, yu haweki kama inavyotakiwa wala hasemi kama ilivyokuwa. Hiyo ndio kauli ya Zubair bin al-Awam, rai yake juu ya Abu Huraira. Sasa ingekuwa masahaba wote ni udul, kwa nini Zubair bin al-Awam alikosa kumwamini Abu Huraira kiasi hichi? Na anamwambia mtoto wake jambo hilo kwamba huyu akithirisha sana maneno, mara nyingine anazungumza sawa sawa, mara nyingine anayatupatupa tu maneno ya Mtume, hili aliweka kule, hili akaliweka kule. Haya yameandikwa katika vitabu vyenu Al-Bidaya wa Nihaya, Ibn Kathir kama nilivyosema, juzuu ya 8 ukurasa 109.
Naam, naendelea kusoma. Wakala Ali bin Madini an Wahb bin Jarir, anaendelea mpaka sandi. Qala kuntu inda Talha bin Ubaidillah, nilikuwa kwa Talha bin Ubaidillah. Idh dakhala rajulun, akaingia mtu. Faqala ya Aba Muhammad, wallahi la nadri hadha al-yamani, asema wallahi hatujui huyu Myemeni huyu nani huyu, a'lam bi rasulillahi minku, yeye ajua zaidi yanayotoka kwa mtume kuliko nyinyi. Yani mtu anamshangaa Abu Huraira, anawaona Talha na Zuberi na Ali na Abubakari na Umari na Uthmani, masahaba wote wakubwa hawasimulii hadithi kama anavyosimulia Abu Huraira kwa kamsikia mtume. Hawa watu waliomjua mtume tangu Maka wakakaa naye miaka 20, wengine wakacheza naye, hawakukithirisha mahadithi kama aliyoyarawi Abu Huraira. Najua kuna watu watakaokuja wakasema kwamba Mashia mnamtukana Abu Huraira kwa maneno haya. Hatumtukani shekhe, tuliza akili yako tu, twajaribu kukufahamisheni akili zenu, kwa sababu akili zenu nyinyi tayari ushribu fi qulubikum lijla, tayari mshakunywa ndama katika nyoyo zenu. Ndama maswahaba mmemnywa tayari, hamsikii hamuoni. Lakini ukweli ni huu kwamba maswahaba wenyewe walikuwa wakimshuku Abu Huraira na wakimtilia mashaka Abu Huraira. Kwa hivyo huyu Talha anaulizwa huyu na mtu mwingine, huyu jamani alikuwa akimjua mtume zaidi kuliko nyinyi, mbona nyinyi hatuwasikii kama tunamsikia yeye? Am yaqulu ala rasulillahi ma lam yasma, au anasema kutoka kwa mtume yale ambayo hakuyasikia, au ma lam yaqul, au yale ambayo hakuyasema. Faqala Talhatu, sikiliza maneno ya sahaba hayo, maanake najua kuna watu wanampenda Abu Huraira zaidi kuliko Talha, lakini Talha anasema huyo katika ahadu mubashirina bil janna, mwatuambia kwamba huyu ni katika watu 10 ambao wamebashiriwa pepo, na Zuberi hivyo hivyo walikuwa hawamuamini Abu Huraira. Kwa hivyo waqala Talha, akasema Talha, wallahi ma nashuku annahu kad sami'a min rasulillahi ma lam nasma' wa ilmu ma lam na'lam wa ilmu ma lam na'lam inna kunna qauman aghniya lana buyutana wa ahluna wa kunna na'ti rasulillahi tarafa an-nahar thumma narji' wa kana huwa miskinan la mala lahu wa la ahlun wa innama kanat yadahu ma'a rasulillahi wa kana yaduru ma'ahu haythu ma dara fama nashuku annahu kad alima ma lam na'lam wa sami'a ma lam nasma'. Haya maneno anayasema Talha kwamba kweli alikuwa akisikia, kwa sababu sisi tulikuwa ni matajiri, tukikaa katika majumba yetu, tukikaa na watoto wetu, tukienda kwa mtume mara chache, lakini yeye alikuwa around, alikuwa mtu wa pale pale msikitini, basi akimfuata mtume kila pahala, na alikuwa kila kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, hii ndio kauli moja inasema kwamba alisikia mengi kwa mtume kwa sababu hiyo. Lakini ukiangalia Talha alisilimu tangu yuko Madina, Maka, Zuberi hivyo hivyo tangu Maka wako pamoja na mtume mpaka Madina, miaka 3 ukijumlisha na miaka 20. Basi pamoja na hayo kuna tatizo, hasa tunapoona kwamba anajihusisha sana na kauli na nini na Ka'b al-Ahbar, na hasa tunapoona kwamba Zuberi alikuwa akimtilia mashaka Abu Huraira. Na tuendelee kusoma. Waqad rawahu Tirmidhi, na Tirmidhi amepokea maneno hayo hayo. Waqala Shu'ba, anasema Shu'ba anasema, ambaye ni katika vifaru wa ilmu rijal na katika at-tabi'ina, ana Ash'ath bin Sulaim an abihi qala sami'tu Aba Ayub yuhaddithu an Abi Huraira, limsikia Aba Ayub akisimulia juu ya Abi Huraira. Faqila lahu anta sahib Rasulillah wa tuhaddithu an Abi Huraira, faqala inna Aba Huraira qad sami'a ma lam nasma'. Abu Ayyub al-Ansari pia akasema Abu Huraira akasikia ambayo mengine hatukusikia. Ni jambo kweli kwamba mtu akiwa na mtume kila wakati bila shaka atasikia mambo ambayo wengine hawakusikia, lakini tunazungumzia volume ya mambo aliyosikia. Kwa mfano ukichukua ukijumlisha aliyosikia Abubakari, aliyosikia Umar, aliyosikia Uthman, aliyosikia Ali, aliyosikia Talha, aliyosikia Zuberi, ukayajumlisha yote hayafikii aliyosikia Abu Huraira. Hii haingia akilini, kwa sababu ukitilia maanani miaka ambayo masahaba hawa waliishi na mtume, na ukitilia maanani uchache wa miaka ambao Abu Huraira aliishi. Naam. Ama kusikia mambo ambayo wengine hakusikia, inawezekana jambo hilo, kama alivyosema Abu Ayyub al-Ansari, kama alivyosema Talha bin Abdullah katika juu ya Abu Huraira. Naam. Haya, tukiendelea kusema waqala Muslim bin Hajjaj hadathana Abdullah bin Abdurrahman ad-Darimi hadathana Marwan ad-Dimashqi an al-Layth bin Sa'd hadathana Bakir bin al-Ashja' qala qala lana Bishr bin Sa'id ittaqullaha wa tahfadhu min al-hadith fa wallahi laqad ra'aytuna nujalis Aba Huraira fayuhaddith an Rasulillahi wa yuhaddithuna an Ka'b al-ahbar thumma yaqumu fa asma' ba'd ma kana ma'ana yaj'alu hadith Rasulillahi an Ka'b wa hadith Ka'b an Rasulillah.
Hii ndiyo mughalata ambayo tuliisema ilikuwa ikitokezea katika maisha ya Abu Huraira. Asema Bishr bin Said alituhadithia akatwambia, mcheni Mwenyezi Mungu, ittaqullah watahfadhu min hadith, na hifadhini vizuri hadithi. Fa wallahi, na hapo kwa Mungu, laqad ra'aytana nujalisu Aba Huraira, mlikuwa mkituona tunakaa naye Aba Huraira. Fayuhadithu an Rasulillah, alikuwa akihadithia hadithi kutoka kwa Mtume. Yuhadithuna an Ka'b, na alikuwa akituhadithia hadithi kutoka kwa Ka'b al-Ahbar. Ndio hayo tulikuwa tunasema. Thumma yaqumu, kisha anaondoka. Fa asma'a ba'dha ma kana ma'ana, tukasikia baadhi ya yale ambayo waliokuwa na sisi. Yaj'al hadithi Rasulillahi, anajalia hadithi Rasulillahi an Ka'b, kutoka kwa Ka'b, wa hadithi Ka'b an Rasulillah, na zile hadithi za Ka'b azifanya kuwa ni hadithi za toka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa fi riwayati yaj'al ma qalahu Ka'b an Rasulillah wa ma qalahu Rasulullah an Ka'b, ayapandanisha, ayafanya haya aliyosikia kwa Mtume yawe ni ya Ka'b na yale ya Ka'b yawe ni ya Mtume. Hayo ni hatari. Anasema waqala Yazid bin Harun, anasema Yazid bin Harun, sami'tu Shu'bata, nilimsikia Shu'ba yakula akisema. Shu'ba alikuwa ni tabiina, ni katika maulama wakubwa wa Ahlusunna wal Jamaa. Yeye rai yake juu Abu Huraira ni nini? Abu Huraira kana yudallisun, Abu Huraira alikuwa yudallisu alikuwa akibadilisha maneno, akitia chumvi, akitia akifanyia ukarabati maneno ya Mtume. Ai yarwi ma sami'u min Ka'b, akipokea yale akisimulia aliyoyasikia kwa Ka'b, wa ma sami'u min Rasulillahi wala yumayizu hadha min hadha, alikuwa hawezi kupambanua yapi maneno yapi ni ya Ka'b, maneno yapi ni ya Mtume. Hiyo ni hatari kubwa sana bwana. Haya ni maneno ambayo yameandikwa katika vitabu vyenu na ni maneno ya maulama wa Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hiyo tunayaweka haya kwa ajili ya kwamba mutambue kwamba tunapozungumzia elimu tunatakiwa tuwe serious, tunatakiwa tuwe wa kweli, tunatakiwa turejee vitabu, tunatakiwa tusiwe washabiki katika dini. Naam. Kwa hivyo Uyahudi ni nyuma ya pazia, umepita kwa njia ya Abu Huraira. Ndiyo nukta ninayozungumza hapa. Asema sasa, waqala Sharik, Sharik ni imamu mkubwa sana wa fiqh wa Ahlusunna wal Jamaa, an Mughira an Ibrahim qala kana ashabuna yad'una min hadithi Abi Huraira, walikuwa watu wetu wakiziacha hadithi za Abu Huraira. Naam. Waqala A'mash qala ma kanu ya'khudhuna bikulli hadithin Abi Huraira, walikuwa hawachukui kila hadithi iliyotoka kwa Abu Huraira. Na kuachieni kitabu hiki inshallah cha Albidaya wa Nihaya, mkisome vizuri ukurasa wa 109 ili mumjue Abu Huraira vizuri. Kwa hivyo tunapokuambieni kwamba Uyahudi na Unasara uliingia kwa kupitia Abu Huraira na kupitia kwa watu wengine, mtuelewe kwamba hatusemi haya kwa ajili ya kumchukia Abu Huraira au kuchukia maswahaba. Tunasema haya kwa sababu ya dalili ambazo zinapatikana katika vitabu ambavyo ni mu'tabara. Nakutakieni kila la kheri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.